Kumtii mfalme.
I want to talk about obeying the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutii mfalme.
Obeying the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Biblia
In the Bible,
kuna vile hili neno limeandikwa.
there is a way the scriptures have been written.
Unapata katika version zingine
You will find in other versions,
inakueleza obeying the king.
it will say obeying the king.
Version zingine ukienda itakwambia obeying a king.
And some versions will tell you obey a king.
We have article a and the.
We have a and the.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ziko tofauti mahali pale.
They are different.
Ukienda katika version inazungumzia obeying a king,
When you go to a version which says that obey the king,
inamaanisha kwamba yule mfalme wenye Mungu ameweka hapa duniani,
it means it is the kingdom that the Lord has placed on earth.
yule mwenye Mungu amechagua kwa ajili ya kazi yake.
The one God has chosen for his work.
Mfano ni Daudi.
A good example is David.
Lakini ukikuta mahali penye imeandikwa obeying the king,
But when you go somewhere and you see obeying the king,
now here is God himself.
he's talking about God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu mwenyewe.
He's a God himself.
Kwa hivyo katika maisha yenye tunaishi, tunafaa tuwe watu wa kutii.
So in the life that we live, we need to be people who obey.
Maana wafalme wamepewa mamlaka na uweza.
Because the kings have been given authority.
Unaweza sema kwamba uko na yale mamlaka,
You can say you have the authority,
lakini jua kwamba kama hujachaguliwa kama mfalme,
but you need to know when you have not been chosen as a king, you have not been given the authority.
hujapewa yale mamlaka. Na katika ufalme,
And in the kingdom,
mfalme akichaguliwa na Mungu,
when a king is chosen by God,
hata kuzaliwa kwake anapitia katika mateso.
even how he is born is passing through afflictions.
Maisha yake inakuanga ya mateso, kwa sababu anakaa katika falme.
The life is full of affliction because he is living in the kingdom.
Na ndiposa unaona kwamba Yesu Kristo akizaliwa kama mfalme,
That's why you see Jesus Christ when he was born as a king,
akina Herode na Pilato walikuwa kinyume,
King Herod and they were against him
kwa sababu mfalme ako na vita.
because the king has battles.
Ukipata yule ambaye amechaguliwa kama mchungaji,
When you find the one who has been chosen as a pastor, you will find another one is evangelist.
unapata mwingine ni mwinjilisti. Enda umuulize historia yake ya kuzaliwa,
Go and ask him how he was born.
atakueleza hali katika ile environment yenye alizaliwa.
He will explain to you how the situation was.
Utapata kwamba wengine walizaliwa katika magonjwa,
There are some who are born in sickness.
wengine walikuwa karibu waage,
Some were almost dying.
wengine katika ile hali ya kukua wamepitia katika hali ngumu.
Some in their childhood, they were passing through bad life.
Challenges zenye wamepitia ni ngumu sana, maana Mungu alikuwa anawafundisha hali ngumu na hali mzuri, vile mwinjilisti alikuwa anatuelezea hapa ile Jumapili.
They passed through afflictions because God was teaching them to live in abundance. The way evangelist was explaining last Sunday.
Kwa hivyo mfalme anazaliwa katika environment ambayo ni ngumu,
So a king may be born in a bad environment.
na ndiposa unaona kwamba Daudi anapokuwa katika familia yake,
That's why David in his family,
yeye hata mwenyewe hakupendwa,
he was not loved.
alikuwa amekataliwa na mandugu zake.
He was rejected by the brothers.
Ukiangalia Yusufu wakati wenye anazaliwa, mpendwa, Biblia inasema kwamba mandugu zake walimchukia Yusufu
When you look at Joseph when he was born, the Bible records that the brothers were against him
kwa sababu Yusufu ako na ufalme ndani yake.
because Joseph was a king.
Mahali popote penye tuna ufalme wa Mungu,
Anywhere there is a king of God,
zile falme za dunia huwa zinapigana vita.
other kingdoms of the world will be against it.
Lakini kama hauna ule ufalme,
But if you don't have the kingdom,
Biblia inasema kwamba wewe utakaa maisha kwa sababu umezoea dunia.
the Bible records that you will live a bad life.
Ule wakati wenye hauna vita, mpendwa, usifurahie katika maisha yako.
The time you don't have battles, don't just be happy in your life.
Jua kwamba tuna shida katika maisha yako.
You need to know that there is a problem in your life.
Mahali penye tuna Roho Mtakatifu, vita ni vikali, kwa sababu dunia inachukia Roho Mtakatifu.
Whenever there is the Holy Spirit, there are so many battles because the world is against the Spirit.
Kwa hivyo zitakuwa vita.
And now there will be a battle.
Ndipo unaona kwamba wana wa Israeli wakitembea jangwani
That's why you see the Israelites in the wilderness.
walikuwa na maadui wengi.
There were so many people against them.
Kwa sababu gani wako na maadui wengi?
Why were they against them?
Nataka mtu angalie wao watoto wenye wanatoka, watoto wasipotee.
Please look
Ndio hao wanapanda huko juu.
after the kids.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Mfalme amepewa uweza fulani,
A king has been given a certain authority,
na huo uweza uko juu ya falme za dunia.
and that authority is above the kingdoms of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amemteua
God has chosen him
kwa ajili ya kazi yake.
for his work.
Now you need to obey the king
So you have to obey him.
and obey a king.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna siku yenye niliwaelezea hapa ya kwamba kampuni ikiwa na CEO,
There is a day I explained to you that when a company has a CEO,
ile kampuni bado iko na wasaidizi,
that company has other workers.
na utapata kwamba tuna yule mweka hazina
And you will find that there is a treasurer in that company.
katika ile kampuni. Ule wakati wenye mweka hazina anakulipa pesa,
The time the treasurer is paying you,
si ya kwamba hizo pesa ni za mweka hazina,
not that the money belongs to the treasurer.
pesa zinatoka kwa CEO.
The money comes from the CEO.
Lakini ukiwa na shida kwa ajili shida ya pesa,
But when you have money issues, you will not go to the CEO.
hautaenda kwa CEO, utaenda kwa mweka hazina.
You will go direct to the treasurer.
Kazi ya Mungu imepangwa vile vile, ya kwamba Mungu anachagua wafalme,
That's how the work of God has been planned. That God chose kings,
lakini kwa sababu wafalme wamedharauliwa
but because people have looking down upon them, and the world is rejecting them,
na wafalme wakadunishwa na dunia, basi utukufu wa Mungu huwezi kuwa kanisani.
so the glory of God cannot be in church.
But Yesu anatuambia hivi, muweze kutii wale ambao wanawaongoza,
And Jesus is saying, you need to be obedient to the people who lead, because whenever they will speak, they will come from me.
kwa sababu maneno yenye watatamuka yatakuwa maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye mchungaji anatamuka,
The time pastor is saying, you may see that it is his own word,
wewe unaona kwamba ni maneno yake, na huenda ukaenda ukadharau yale maneno,
and maybe you will look down upon them.
lakini mwishowe jua kwamba Mungu ndiye amezungumza.
But at long last, you will know that it is God who has spoken.
Maana Mungu hatakuja kwako direct.
Because God will not speak to you directly.
Kama Mungu angekuwa anakuja kwa wanadamu direct, haingekuwa na haja ya kuwa na wachungaji.
If he was coming directly, it was not a must for us to have pastors.
Mungu mwenyewe angehubiri Injili, Mungu mwenyewe angefanya kazi zake, lakini yeye ako na sababu.
God could have preached. He could have just do his work. But he has a reason.
Kwa sababu gani anatumia kinywa cha mwanadamu ili ujumbe wake uweze kufikia dunia nzima?
Why is he using your mouth? So that the gospel may reach the world.
Siku ya leo wapendwa, nataka kuambia ukweli.
Today I want to tell you,
Mungu alikuwa anazungumza na mimi ya kwamba wachungaji wamedharauliwa na ndiposa taifa linaangamia.
God was talking to me that pastors have been looked down upon. And that's why the world is suffering.
Wale ambao Mungu ametuma kwa ajili ya kazi yake, siku ya leo wamekataliwa, na ndiposa tunaona tuna mahangaiko.
The people God has sent for his work, today they have been rejected. That's why there is a problem.
Watu wanaangamia kwa sababu gani?
People are suffering. Why?
Yale mambo yenye Mungu anazungumza, watu wamekuja kinyume nayo.
The things that God is speaking, people are against.
Wale wachungaji wenye Mungu aliteua, siku ya leo wamewekwa katika media.
The pastors that God chose, today they are in media.
Siku ya leo wanaongelewa kila mahali, wakisema kwamba hao ni manabii wa uongo, wakisema kwamba hayo mambo yenye wanaongea ni upumbavu.
Today people speak against them. They are saying that the false prophets, whatever they are talking about is bad.
Wapendwa, watu wataangamia kwa sababu walikataa sauti ya Mungu.
People will suffer because they rejected the voice of the Lord.
Mwanadamu akasema kwamba atangojea Mungu mwenyewe azungumze na yeye.
And men say that we wait on God to speak.
Lakini acha nikwambie ukweli, siku yenye Yesu atarudi utakuwa umeshaangamia kwa sababu ulikataa sauti ya Mungu.
Let me tell you, the day Jesus will come, you will be have suffered because you rejected the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amepatia wachungaji na watumishi uweza na mamlaka ya kuweza hata kusimamisha jua, ya kuweza hata kukemea mapepo.
God has given men of God the power and authority so that they can stand still the sun. They can rebuke the spirits.
Biblia inasema kwamba Yoshua akasimama, maana wakati ulikuwa unaenda, lakini vita zinaendelea.
The Bible says Joshua stood. The time was moving, but there was battle.
Yoshua kwa mamlaka na uwezo yenye alikuwa amepewa, Biblia inasema hivi, Yoshua akasimama akaangalia jua, akaambia jua simama mpaka wakati wenye tutashinda.
Joshua, by the authority was given. The Bible records, Joshua stood and looked at the sun, and he commanded the sun, stand still until we have the victory.
Ni nani mwenye angekuwa na mamlaka kama Yoshua tena?
Who had the victory like Joshua?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Siku ya leo mchungaji akiongea, wanadamu wanakataa ujumbe wake, wanafanya vile wanasikia kwa watu, wanafanya vile dunia inataka.
Today when a pastor speaks, people refuse their word. They do whenever they want. They go against the word.
Lakini nimekuletea habari njema, and that is the warning to the church, ya kwamba wachungaji wasipoheshimiwa hapa duniani, dunia itakuja kuangamia.
But I've brought to you the word. It is a warning that the pastors, when they are not, the world will suffer.
Watu watakuja kukufa wakiwa katika hali mbaya.
People will die.
Magonjwa itakuja yenye watu wataangamia kwa sababu sauti za Mungu zimekataliwa.
Sickness will come because people have rejected the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunafaa tuwe wamakinifu na tuweze kuelewa sauti ya Mungu.
We need to be keen and understand the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini Mungu alikuwa ameshamteua.
David was young, but God has chosen him.
Siku ya leo watu wanaenda na miaka, na ndipo hauko tayari kuweza kusubmit kwa mafuta ya Mungu.
Today people go with the years. That's why you are not ready to submit to the anointing.
Kwa sababu gani?
Why?
Hata wale ambao walikuwa mandugu wa Daudi walikataa mafuta yenye iliwekwa juu ya Daudi, lakini haikumfanya Daudi kutokuwa mfalme.
Even the brothers of David, they rejected the anointing. But that one did not make it not to be a king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama walikataa, Daudi aliendelea kuwa mfalme, maana mfalme akisema amesema.
Even though they rejected, David was a king. Because when the king has said, he has said.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Wahubiri.
The Bible says in the book of Ecclesiastes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wahubiri 7, Wahubiri 8:2
Ecclesiastes chapter 8 verse 2.
inasema hivi: obey the king's command, I say, because you took an oath before God. Do not be in hurry to leave the king's presence. Do not stand up for the bad cause, for he will do whatever he pleases, since the king's word is supreme. Who can say him, what are you doing? What are you doing? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba neno la mfalme
That the word of a king that the Lord has chosen, because this word,
ambao Mungu ameteua, maana hili neno linatoka kwa mfalme mwenyewe.
it comes from the king.
Mfalme amechagua mfalme mwingine.
King has chosen another king.
Neno lenye linatoka kwa mfalme
The word that comes from the king,
hauwezi lirekebisha unless mfalme mwenyewe arekebishe.
you cannot correct it. Maybe himself he may correct it.
Lakini siku ya leo hata serikali inarekebisha wachungaji.
But today, even the government will go against the pastors.
Wale ambao hata waelewi Mungu ni nani wanarekebisha wachungaji.
The people who don't know God, they correct pastors.
Wanasema wachungaji ni washarati.
They say pastors are immoral.
Ule wakati wenye unanena kwamba ni msharati, mpendwa, unajiletea kifo.
The time you are explaining that, you are bringing disaster to yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye Daudi hata kama alitenda dhambi,
The time when David was fell away,
Daudi alilala chini kifudifudi akimulilia Mungu, akasema kwamba nimetenda dhambi, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie.
he slept by his belly and talked to God that I've sinned. May you forgive me, Lord. May you help me.
Aliendelea kumulilia Mungu bila kukula.
He continued crying without eating.
Ule wakati wenye mtumishi ametenda dhambi, analia kifudifudi akililia Mungu, akijua kwamba ametenda dhambi.
The time a man of God has fallen, he cried to God and knowing that he has done wrong.
Lakini huwa wakati wewe na mdomo wako na mshene unatembea duniani ukiambia watu alifanya usharati, wewe hauelewi mambo ya kiroho.
But at that time for you, you walk and tell people he is immoral. You don't understand the spirit.
Mungu atakapomsamehe huyo mchungaji, kiboko kitarudi kwako, wewe ndio utakuja kuangamia.
When God shall forgive him, the punishment will come to you. You will suffer.
Na ndiposa unaona taifa linaangamia, kwa sababu ule wakati wenye wachungaji wanafanya makosa,
That's why the nation is suffering. Because when a servant of God may fall, a nation will start speaking.
taifa linachukulia advantage. Ule wakati wenye taifa linaona vitu vizuri wachungaji wanafanya, haliongei jambo lolote.
The time they see they do good things, they don't speak.
Lakini ule wakati wenye wanaona kwamba tuna mambo mabaya, baada ya kuambia wachungaji wengine waombea hao wachungaji, wanaanza kuleta kwa social media ili watu wa TikTok wapate pesa,
But the time they see bad things, after telling other pastors to pray for the pastors, they start bringing in the social media so that the media team may get money.
ili media ipate pesa iweze kutengeneza pesa.
So that the media may get money.
Na kuambia taifa litaangamia, familia zinaenda kuangamia.
I'm telling you, they will suffer. Families will suffer.
Mchungaji si mtu wa kucheza na yeye, kwa sababu ni mfalme, ameteuliwa na mfalme.
Pastors, you should not touch. Because God has chosen him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama uliamua mpendwa kuja kukaa chini ya mchungaji,
If you decided to sit under a pastor,
Biblia inasema kwamba wewe mwenyewe ulichukua vow,
the Bible says that you made a vow,
wewe mwenyewe ulichukua an oath.
that you made an oath.
Ule wakati wenye unaona serikali rais akichukua oath,
The time you see the government, when the president is taking an oath, he will carry the sword and the Bible.
huwa anachukua ile kisu na Biblia, alafu ananena mambo yenye anajua kwamba akikuja kinyume itamfunga.
And he will speak the things that when he goes against that time,
Ule wakati mpendwa wenye unaamua kwamba naenda kukaa chini ya mchungaji,
you are deciding to go and sit under a pastor.
fika mahali pale na ukae chini ya mchungaji.
You need to go there and be humble.
Usifike pale na tena wewe unakuwa mchungaji.
You don't need to become a pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamwezi kuwa wachungaji wawili.
You cannot be two pastors.
Kama Mungu anajua kwamba tuna wachungaji wawili,
If God has no know that there are two pastors, he will take another pastor to another place.
mmoja atampeleka sehemu nyingine. Kwa sababu Mungu anasema hivi, kuna mchungaji mmoja ambaye anachunga kondoo.
Because God says there is one pastor that will look after the sheep.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nacha nikwambia mpendwa, kwa nini wachungaji wanakuwa wakali?
Let me tell you. Why are pastors aggressive?
Kwa nini wachungaji hawataki dhambi?
Why are pastors aggressive?
Kwa sababu ule wakati wa hukumu wachungaji watapitia kwa shida.
Because the time of punishment they will pass through a lot.
Wachungaji sisi ndio tutapitia katika hukumu mbaya.
It is the pastors who will suffer.
Siwezi furahia mpendwa ukitembea katika dhambi.
You cannot be happy when you walk in sin.
Siwezi furahia mpendwa ukitembea katika usengenyaji.
Where you cannot be happy when you are gossiping.
Lakini ule wakati wenye unaambiwa ukweli, ule wakati wenye unaanguka, unaanza kusema wewe mchungaji ni mubaya.
But the time you are corrected, the time you fall, you start saying that pastor is bad.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali hapa mpendwa, anataka kuambia ukweli ya kwamba tutafuata neno la Mungu bila hata kupunguza moja.
I want to tell you the truth. We will follow the word without correcting anything.
Ikifika wakati wa neno ni neno.
When the time of word, it is the time.
Ikifika wakati wa uponyaji ni uponyaji.
When it is healing, it is healing.
Ikifika wakati wa unabii ni unabii.
When it is prophecy, it is prophecy.
Ikifika wakati wa kutoa utatoa.
When it is giving, you give.
Kama imeandikwa kwamba utatoa fungu la 10, Biblia inasema vizuri sana.
If it is written, you give tithe. The Bible says,
Kwa sababu ule wakati wenye nitalegea, ule wakati wa hukumu, mimi ndio niko juu ya hukumu.
because the time I will not do it, I will be punished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuweze kuwa makini kwa ajili ya neno la mfalme.
So we need to be key. Because of the word of the king.
Maana hilo neno linatoka kwa mfalme ambaye ni Mungu mwenyewe.
Because the word comes from the king, who is God himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
I don't know whether you understand.
Hii nimeleta warning kwa kanisa lote duniani ya kwamba michezo ya kuchezea wachungaji ifike mwisho.
It is a warning to the church that the game that you play with the pastors, people will come to church and cry.
Maana watu watakuja makanisani walie. Watu watakuja makanisani waseme hiyo kanisa haina baraka.
They will say the church is not a blessing.
Mpendwa, acha nikwambie, ule wakati wenye unahitaji baraka, baraka haitatoka direct kwa Mungu.
Let me tell you, the time you need a blessing, it will not come directly from God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye utaingia mahali hapa, mchungaji ndiye atanena juu yako.
The time you will come here, pastor will speak up upon you.
Na usikuje kwa mchungaji alafu nakuja tu mikono mitupu
Don't come before pastor with bare hands and you want blessings.
unataka baraka. Mimi nakwambia ukweli, sitaki waangamie.
I don't want you to suffer.
Unajua tumekuwa kwa vitu zingine zenye zitatupeleka kuzimu.
We have been doing things that will take us to hell.
Ule wakati wenye unataka baraka, ni wapi kwa Biblia uliona kwamba mtu alibarikiwa bila kupeleka hata kitu?
The time you need blessing, where did you see that somebody did not give?
Ni wapi utaenda kwa mfalme bila mkono wote, ukiwa mkono mtupu?
How can you go to the king without an offering?
Lakini sisi tunahitaji baraka,
But for us, we need a blessing.
tuwekewe mikono, na tunakaa tu ile maisha, na ndiposa tunaingia kanisani tunaendelea kwa vile, kwa ile hali.
We need to learn to be laid on us. And we are just living that life. That's why we come to church. We are just in the same level.
Wapendwa, tutoke katika hiyo hali, tuelewe kazi ya mchungaji ni nini, na tuelewe kwamba tukienda kwa mchungaji tunaenda kufanya nini.
Let us come out of it. Let us understand the work of pastor. And we need to know when we go to him, what are we going to do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kanisa linaanguka, na kanisa linaanguka kwa sababu ya kukosa hekima.
Because church is falling. And the church is falling because they lack knowledge.
Na ule wakati wenye unahubiri ukweli,
And the time you preach the truth,
watu wanaanza kusema wachungaji wanataka pesa.
people will say a pastor, he just need money.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli wanataka pesa?
Need money.
Kweli wanataka pesa?
Do they need money really?
Point ya kwanza, ukiwa na hekima utakaa vyema kwa mfalme.
The first point. When you are wise, you will be well with the king.
Mpendwa, angalia hii hali
Look at that situation.
ya kwamba mfalme anaongea
That the king is speaking and you are also speaking.
na wewe pia unaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kukosa hekima.
It is a lack of wisdom.
Yaani ule wakati wenye rais amekuja anaongea, wewe umeona tu kweli ule wakati wenye rais amesimama kwa jukwaa,
The time that the president has stood before people,
alafu tuna watu wengine hapo nyuma wanaongea.
that there are some people who are also speaking.
Tuna siku yenye nimeona kwa TikTok,
There's a day I saw in a TikTok,
ule wakati wenye rais alikuwa anaongea,
the time the president was talking,
kijana mmoja akajaribu kutoka pale kumwendea
one young person tried to go to where he was.
na kuambia, mimi hata sikuona aliendea wapi.
I don't know how he went.
Niliona tu rais akisema mwachane na yeye, lakini unajua rais anasema wale hata hawafanyi kwa mamlaka ya rais.
They are not doing by the authority of,
Wale ni ile authority yenye wamepewa,
they have been given the authority.
kwa sababu wakiacha tu huyo kijana,
Because if they could just leave him,
wakifika tu ikulu
when they reach
watafutwa kazi.
they will lose their job.
Hiyo ni authority, na sisi tunachezea authority.
That is authority. And we are playing around with authority.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunachezea authority ule wakati wenye Mungu ameweka ndani kitu,
We are playing with authority when God has placed something.
wewe mwenyewe unaanza kusema hauna ile mamlaka.
You start saying you don't have the authority.
Kwa hivyo ukiwa na hekima mbele ya mfalme
So when you have wisdom before a king,
utakaa vyema na yeye.
you will live well with him.
Unaona wale watu wenye wamezunguka Ruto
You see, the people who are around President Ruto, they are using the wisdom of the world.
wanatumia hekima ya dunia, au watu wanakula vizuri, na hata umesikia watu wengine wanalia kwamba mlipeleka tumbo,
They are eating well. And you heard some people are saying that
lakini hawakupeleka tumbo, wanatumia hekima kwa sababu ya faida yao.
they didn't just go with the stomach, but they are using their.
Na we kwa nini unakuja kwa Mungu?
Why do you go to God?
Kwa sababu ya faida yako.
Because of your benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo lakini huyu mwenye analia,
But the one who is crying,
ule wakati wenye anapewa tu chance pia kwenda karibu na mfalme,
the time he is given a chance to go closer to the king, you will see him saying,
pia tena wewe utamsikia. Wengine tena wako huko wanalia vile alikuwa analia.
some are also there crying, the way he was crying.
Kwa hivyo kila mtu anapigana awe karibu na mfalme.
Everybody is fighting to be closer to the king.
Lakini kwa nini watu wanatoka mbele ya mfalme?
But why people are coming out of it is lack of wisdom.
Kwa kukosa hekima. Na tutaendelea kutafuta kazi,
And we will continue looking for jobs.
tutaendelea kutafuta mambo mazuri duniani,
We will continue looking for good things.
hatutapata kwa sababu hiyo hekima hatuna.
We will not find them because we don't have wisdom.
Kwa hivyo uwe na hekima ndiposa ukae na mfalme vyema.
So you need to be wise for you to be well with the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu uliapa ukachukua oath. Number 2,
Because you made a covenant,
lazima ukae katika utakatifu karibu na mfalme.
you have to live a holy life near the king.
Mahali popote penye uko, ukiwa katika utakatifu inamaanisha kwamba uko katika uweponi wa Bwana.
Anywhere when you are living a holy life, you are in his presence.
Uweze expect mfalme akusaidie,
You cannot expect the king to help you,
lakini wewe unatenda kinyume na mfalme.
but you are going against the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati wewe uko na kinyume na taifa ama na serikali,
You are against the government or a nation,
alafu nataka serikali ikusaidie.
and then you want the nation to help you.
Na ndipo unaona kwamba tuna wale wenye wanaendelea kupiga mdomo wakiendelea,
And that's why there are some people who will continue talking
kwa sababu hawapati manufaa kwa serikali.
because they don't get something from the government.
Walikataa kukaa kama serikali.
They refuse to be like the government.
Ule wakati wenye unakataa kukaa kama ule ufalme,
The time you refuse to be like the king, you will continue crying.
utaendelea kulia, utaendelea kusema ulirogwa,
You will say, I'm cursed.
utaendelea kusema kwamba watu wenye wamekuzunguka,
You will say, complain about the people around you
na kuendelea kulaumu huo ufalme.
and blaming the kingdom.
Lakini ulikataa kukaa kama ufalme ule.
But you refuse to be like the king.
Kukaa kama ufalme wa Mungu ni kukaa katika utakatifu.
Being like a king is being in holiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu, usiwe mtu wa haraka kutoka katika uweponi wa mfalme.
And number 3, don't be somebody who will come out of the presence easily.
Usiwe mtu wa haraka.
Don't be people who is a person in a hurry.
Shida ya mwanadamu ni moja.
The problem is one.
Mwanadamu anataka vitu vitendeke saa hii.
Men want things to happen now.
Ule wakati wenye anaomba Mungu nisaidie,
The time is praying God to help him.
anataka akitoka pale kwa mlango aone hizo vitu.
He wants to leave the house already with the thing.
Biblia inasema kwamba usiwe mtu wa haraka kutoka katika uweponi wa mfalme.
The Bible says that you need not to hurry in the presence of the Lord.
Na ndiposa Hana hakuwa na haraka kutoka uweponi wa Mungu.
That's why Hannah was not in a hurry.
Aliendelea kumulilia Mungu.
She continued crying.
Aliendelea kumulilia Mungu.
Continued crying to the Lord.
Na Mungu akampatia mtoto.
And God gave her a child.
Kwa sababu hakuwa na haraka kutoka uweponi mwa mfalme.
Because she was not in a hurry to come out of the presence.
Lakini sisi tukiingia hapa Sunday,
But for us, when we come on Sunday,
kwanza tumeweka tu simu tunaangalia kila wakati.
we are looking at our phone every time.
Evangelist amechukua dakika ngapi?
How long he has taken?
Pastor anachukua dakika ngapi?
Pastor is taking how long?
Uko na haraka kutoka katika uweponi mwa mfalme ambaye ni Mungu,
You are in a hurry to leave the presence of the king
ili uweze kwenda katika uweponi mwa dunia.
so that you can go to the world.
Na ndiposa unaona kwamba Zile kazi zenye tunafanya hazitusaidii.
That's why you see the jobs that we do cannot help us.
Kitu yenye tunafanya haiendani na Mungu.
Whatever we are doing are against the Lord.
Pesa tukipata hatufanyi kuendana na mapenzi ya Mungu.
When we get the money, we are going against the Lord.
Kwa hivyo utaziona leo ni mingi,
So you will see today there's a lot.
unapata kesho, kesho hauna.
Tomorrow you don't have.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hata Mungu mwenyewe atasababisha usitumie katika hali mbaya,
Because God also will make you to use them wrongly.
kwa sababu hufati mapenzi yake.
Because you don't follow his will.
Kuna wakati wenye nilikuwa nafanya pale Utawala,
There was a time I was working in Utawala.
huo wakati nilikuwa nafanya kama tu mtu wa mkono.
I was just a helper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nilikuwa nashindwa.
So I was amazed.
Tumefanya kazi kutoka Monday to Saturday,
We worked from Monday to Saturday.
na inafika Saturday tunalipwa, sisi tunalipwa 500 kwa siku. Ukipiga mahesabu ni kama 3,000.
When you can,
Toa hapo lunch, toa hapo transport, unless kama umetembea,
when you minus lunch and all that
utoa hapo breakfast,
and minus breakfast,
unapata kwamba unatoka pale na kitu 1,100, 2,100.
you will have around 2,100.
Fundi analipwa 12.
The skilled people are paid 1,200.
Unajua shida ya dunia, watu wa mkono wanakuambia
The problem, the casual workers tell,
hata saa hii ukikataa tuko na mwingine pale amesimama,
if you refuse to do the work, we have more people.
lakini fundi watamtafuta na tena ako busy.
But the skilled person, they will look for him and he's busy.
Lakini watu wa mkono akisimama tu pale kwa njia asema kwamba 500 kwa siku, watu wenye watakuja hapo wapendo,
But the casual worker, when you say 500 per day, they will come.
hata wewe mwenye ulikuwa wa kwanza utataka kukimbia,
Even you will run.
watu ni wengi.
There are so many.
So katika ile hali nilikuwa nashangaa,
So I was wondering,
ikifika Monday
reaching on Monday,
fundi amepata 7,200,
the skilled person has 7,200.
tukitoa vitu zingine tuseme amepata 6,000.
When you minus some things, maybe he has 6,000.
Ikifika Monday fundi hana shilingi,
On Monday, the skilled person who was earning a lot, don't have
fundi anaomba mtu wa mkono 50 aenda kunywa chai.
he again asked the casual worker who is paid low.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, kupata pesa haimaanishi kwamba umetajirika.
Getting money does not mean you are rich.
Inahitaji hekima ya Mungu.
It needs the wisdom of the Lord.
Solomon alimuuliza Mungu hekima peke yake
Solomon asked God wisdom so that he could use the money.
ili aweze kutumia hizi pesa. Lakini mimi nakuambia ukweli, kama utakuwa na kazi na utumie hizo pesa kwa kanisa,
But I'm telling you, if you will have jobs and you don't use the money in the church,
sehemu ingine ya hizo pesa utumii kwa kanisa kwa mambo ya Mungu,
maybe the part of it you are not using in the church.
nimekuja kukusaidia kama mchungaji,
I've come to help you as a pastor.
utaangamia,
You will suffer.
utakaa kama wale watu.
You will just be like others.
Maana mimi nakumbuka ilikuwa inafika Monday sikosi kuwa na 500 ama 400,
Because I remember reaching on Monday, I had some money.
na ikafika wakati nikachukia kuwa fundi.
And there was a time I was against being a skilled person.
Nikaanza kujiuliza nikiwa fundi alafu naanza kuwa na tabia kama hizi,
I asked myself, I will also be like this.
ati inafika Monday hata sina shilingi.
Reaching on Monday, I don't have even a shilling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpaka uwe na hekima, kwa sababu ulichukua nadhiri.
So you need to be wise because you made a covenant.
Jambo lingine, usiwe mtu wa kiburi
Another thing, you need to be humble before the king.
mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji akikuongelesha unarusha mikono ukienda.
When the pastor is talking to you, you are ignoring.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa linafaa libadilike wapendwa,
The church need to change.
ya kwamba ule wakati wenye umeambiwa kitu,
That the time you are told something,
acha hata kwenda kuuliza watu,
don't even go to ask people.
fanya hiyo kitu uone kama iko na matunda.
Do it and see if there is a fruit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hii inafanya tunaanguka,
Because it makes us to fall.
hasa hili kanisa tunaanguka kwa hii.
So the church, we are falling in this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wenye tunasema kwamba tutoe,
The time we are saying that we need to give,
tunakuja tunatoa Sunday moja,
we are giving one Sunday.
hizi zenye zinabaki zote tunanyamaza.
The other Sundays, we are just quiet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tuweze kujua, kuelewa
You need to understand the importance of the gospel.
umuhimu wa hii injili. Umuhimu wa hii injili, wapendwa, tuelewe.
Importance of the gospel we need to understand.
Tukitoka nje ya injili
When you leave the gospel, we will suffer.
tutaangamia. Hatutahubiri tu injili ya kubarikiwa na kuinuliwa.
We will not just preach to be blessed.
Utainuliwa hujatoa na unainuliwa ukienda wapi?
You will be blessed. How will you be blessed and you are not given?
Nani mwenye anakuja kukuinua na pesa zake na wewe hujatoa zako kwa Mungu?
Who will lift you with their money?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe hujatolea Mungu lakini unataka uinuliwe.
You have not given to the Lord and you want to be lifted.
Unafanya biashara lakini hutaki kutoa fungu, unataka uinuliwe.
You are doing a business and you cannot give your tithe and you want to be lifted.
Kila wakati pastor akikuuliza unasema kwamba nataka iwe supermarket, nataka iwe nini. Haitakuwa.
Every time you want to,
Pastor atakuwa anakudanganya.
pastor will be lying to you.
Wewe ni kutoa fungu yenye Mungu alisema kamili na uweze kumtolea Mungu.
You have to give the tithe that the Lord instructed you.
Toa zaka zote vile iliandikwa kwa neno.
Give all the tithe the way the Lord has said.
Niliwaambia kwamba tutafata hili neno bila kuongeza.
I told you that we will follow this word without adding.
Na kama kweli utafata kwa uhakiki na ukatae kuingia mbinguni, wapendwa, hiyo sikusema Pastor Felix ndiye alisema nifate hii peke yake.
And if you will follow it and you refuse to go to heaven, that day just say it is Pastor Felix.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tumekataa.
But we have refused.
Tunataka zile vitu vizuri.
We want good things.
Katika hili neno, mahali penye tunaenda, penye mfalme amesema vitu vizuri, hapo tunasherehekea tukiruka.
In the word where the king has said good things, in that place we celebrate.
Tuna celebrate kila wakati.
We are celebrating.
Lakini ikifika mahali penye mfalme anatufinya,
But when the king is correcting us, we are against him.
tunakasirika. Hata hiyo siku haukuji church.
That day you don't even come to church.
Lakini Yeremia anasema nini?
But Jeremiah says,
Alipoingia katika nyumba ya mfinyanzi,
when he went to the potter's house, he found the potter making other gadgets.
alipata mfinyanzi anatengeneza vyombo. Vyombo zingine zilikuwa zinatengenezwa tena zinaharibika.
And some were made, but they were destroyed.
Akiona hii chombo ametengeneza iko na kasoro mahali,
When he saw that the gadget was not made well,
hakuwa anachukua kiraka anaweka.
he was not making it with another crack.
Wewe unataka wachukue kiraka wakuwekee.
For you, you want them to mend you.
Tukiweka kiraka hautakuwa mkamilifu.
When we do like that, you will not be complete.
Lakini mfinyanzi alikuwa anaharibu chombo chote.
But the potter was breaking everything.
Ule wakati wenye anaharibu anaanza kutengeneza upya.
The time he was breaking it, he was starting to make it again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na chombo kinatoka tena vizuri.
And it became a new thing.
Hata mfinyanzi mwenyewe anafurahia.
Even the potter was happy.
Hebu chukua nguo yenye iko na shimo hapa alafu ende uweke kiraka.
Can you take a cloth that is torn?
Ule wakati wenye nilikuwa primary zilikuwa zimejaa hivi. Hata alafu huo wakati ukitembea wale wenye wako na mzuri wanasema amevalia chapati.
The time I was in primary, the other people could mock you that you are walking with chapati.
Na ningekuwa wakati nimevaa kama wengine, wangekuwa wanasema.
Could they speak when I was just dressing well?
Hawangesema.
They could have not spoken.
Ukiwa na kiraka utajulikana mbele ya wale wenye hawana.
If you have a bad cloth, they will talk.
Kubali kufinywa ili uweze kuwa kitu kizuri.
You need to accept to be made afresh.
Wapendwa, tabia yenye iko kwa injili hii,
Beloved, this character that is in the gospel.
Mungu aliponena hili neno
When God spoke his word,
hakuambia wachungaji peke yao.
he didn't just speak to the pastor.
Aliambia kila mmoja mwenye anafaa au kanisani.
He told everyone who is in church.
Hakuambia wale ambao sasa hivi wanapata mamilioni.
It was not only to the people who need millions
Ati Ruto ndiye anapata pesa sasa ndiye atakuwa anatoa.
that it is Ruto who is getting money need to give.
Aliambia kila mtu maana alijua kiwango yake.
He told everyone because he knew every person.
Kwa hivyo hizi tabia za kanisa kwamba mtu fulani ako nayo
So this character that we have, that the so and so has it, he will just do it.
atamalizana nayo. Wapendwa, tutoke huko.
Let us stop it.
Kama uko na 100 toa kanisani.
If you have 100 shillings, give.
Na usitoe 100 na uko na 10,000.
And don't give 100 shillings and you have 10,000.
Kama mimi tutakosana.
I will be against you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikuja hapa kutupima tena.
Don't come here to measure us.
Hapa tumesimama katika mlima wa Karmeli.
We have stood upon the mountain.
Wewe uliona katika mlima wa Karmeli tulikuwa na michezo.
Did you see there was a joke in that mountain?
Biblia inasema kwamba bali waliita Mungu miungu zao,
The Bible says that the Baal called upon their gods.
walifanya sarakazi zote.
They did all dramas.
Maana ilikuwa the mountain of battle.
Because it was a mountain of battle.
Huu unakuwa mlima wa vita.
This is a mountain of battle.
Ukileta michezo unatoka na laana.
When you come with play,
Vile Baali walitoka na laana na wakakufa wote.
the Baal came out with curses and they were dead.
Lakini Eliya alipomuita Mungu alishuka.
But when Elijah called upon God, he came.
Kwa hiyo huo mlima bado ulikuwa baraka.
So the mountain was a blessing.
Maana Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wote wakapiga magoti wakasema,
Because the Israelites knelt down and said, from today, we will worship the God of Elijah.
kuanzia siku ya leo tutamwabudu Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusijaribu kukuja kinyume na sauti ya mfalme.
Let us not try to go against the voice of the Lord.
Na kanisani tusiwe na wafalme zaidi ya mmoja.
And in the church, we need not to have many kings than one.
Na Biblia imetuambia tusiwe na kiburi.
And the Bible says we need not to be proud.
Kanisani mchungaji ni mmoja.
Pastor is one.
Kama tunafungua branch nyingine tunaweka mchungaji mwingine.
When we are planting another church, we send another pastor.
Lakini tukiwa wawili, hiyo kanisa haiwezi enda mahali.
But when we are two, the church cannot move anywhere.
Na hata Mungu mwenyewe hawezi jidhihirisha kwa watu.
And God cannot manifest.
Kwa sababu anajua kwamba huu ni upumbavu, watu wenye hawana hekima.
Because God knows this one is a foolishness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutii sauti ya mfalme.
Obeying the voice of the king.
Je, tunatii sauti ya wafalme?
Do we obey the voice of the king?
Unajua leo nimeanza mapema, bado tunaendelea tu. Usiwe na haraka.
I started early, we are still continuing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utii sauti ya mfalme.
Obey the voice of the king.
Angalia Samueli 2:24.
Look at Samuel, the book of Samuel chapter 2.
Ule wakati wenye Daudi, unajua Daudi alikuwa ameambiwa na Mungu vizuri ya kwamba usiwahi hesabu wanadamu.
David was told by God that don't count men.
Usiwahi hesabu wanadamu.
Don't count men.
Kwa hesabu ya wanadamu ilianzia kwa Daudi. Na ndipo unaona mpaka siku ya leo, after sijui miaka ngapi tunahesabu census.
Counting men. That's why we have census even to date.
Kwa sababu ya ukaidi wa Daudi.
Because of the behavior of David.
Kwanza kuhesabu watu ilikuwa dhambi.
Conducting census was against the will of God.
Mungu alimwambia Daudi asihesabu watu.
God told David not to do the census.
Lakini tulikuwa na mwanajeshi mmoja akaitwa Yoabu.
But there was a commander who was called Joab.
Biblia inasema kwamba kwa sababu ya neno la mfalme
The Bible says that because of the king, that is David,
ambaye ni Daudi, ilibidi aende na jeshi kwa ajili ya kuhesabu watu.
it was a must for him to go and do the census.
Lakini Yoabu mwenyewe alijua kwamba kuhesabu watu ni dhambi.
But Joab knew very well that it is sin.
Lakini angepinga neno la mfalme
But he could not go against the king,
ambalo lililetea Daudi shida.
which brought a problem to David.
Sasa unaona ule wakati wenye haya mambo ilileta shida,
So the time the problems came,
Mungu hakukuja kwa wanajeshi.
God did not go to the
Mungu hakukuja kwa wale watu ambao walikuwa wamehesabiwa.
He did not go to the people who were counted.
Mungu alirudi kwa Daudi ambaye ameteuliwa kama mfalme.
He came back to David, who was chosen as a king.
Wapendwa, wakati wenye nimeteuliwa kama mchungaji,
When you are chosen as a pastor,
nitakupeleka vile sauti ya Mungu inasema.
I will take you out the God teaches.
Kama Mungu amesema kwamba twende tufike Mombasa, mimi nitakwambia Mungu amesema leo tunafaa tufike Mombasa.
When God has said that we go to Mombasa, I will tell you that we need to go to Mombasa.
Ili wewe ukikataa ni sawa.
So that when you refuse, it is well.
Lakini mimi ule wakati wa hukumu ikikuja, mimi nitakuwa on safe side.
But when punishment comes, I will be safe.
Nitamwambia Mungu nilisema.
I will tell God I said.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka tutii sauti ya mfalme.
You have to obey the voice of the king.
Walipohesabu watu iliwaletea shida.
When they conducted the census, it brought a problem.
Ilibidi Daudi arudi kwa toba
David had to repent
kwa sababu ya kukataa sauti ya Mungu.
because he rejected the voice of the Lord.
Wapendwa, usiwe mtu wa kukataa sauti ya Mungu.
We need not to reject the voice of the Lord.
Hata kama ni wafalme wa dunia.
Even though it may be the kings of the world.
Lakini angalia Nebukadneza, ule wakati wenye anatengeneza sanamu,
But look at Nebuchadnezzar. The time he was building the idol, because of his word,
kwa sababu ya neno lake ambalo ni hekima ya duniani, kila mtu aliweza kutii.
that is the wisdom of the world. Everyone could obey.
Na ndiposa siku ya leo hata rais akisema tu jambo,
That's why today when presidents can speak something,
leo asimame tu asema kwamba jioni mtu asipatikane nje ya Nairobi.
that he may say that today let no one go out of Nairobi.
Wapendwa, jaribu kanyage nje ya nyumba.
Try and go out.
Lakini leo
But today,
mchungaji mmoja ama mtumishi mmoja
one man of God or a servant of God
asimama aseme saa ya kwamba mtu asitoke yeyote, maana tutakuwa na mauti nje.
to stand and say that don't go out, there is death.
Utapata tena wale ambao ni waumini wa kanisa
You will find the believers of the church.
ndio wanakuwa kwanza na sauti ya kwanza
They will be the first people to run,
kusema kwamba hao ni manabii wa uongo,
to say that these are the false prophets.
nao ndio utawapata pale nje.
And you will find them out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimewaambia tutoke kwa kudarau wachungaji,
I've told you, let us stop looking down upon men of God.
sababu maisha yetu inakuwa mabaya kwa sababu ya madarau na kuongea kinyume na wachungaji.
Life becomes tough when we talk against the men of God.
Hiyo ndio inafanya maisha inakuwa mabaya, sababu ile sauti yenye wachungaji wanasema inatoka kwa mfalme.
Because the voice comes from the king.
Wewe unataka mfalme mwenyewe akuje kwa usingizi ya kuambia kwamba utaoleka na mtu fulani.
You want the king to come himself in a dream and tell you you will marry so and so.
Utangoja na utaangamia.
You will wait.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo katika ile hali yote ya Nebukadneza, Biblia inasema kwamba watu walisujudu,
So in that situation, the Bible says people worshipped.
Lakini kwa sababu watatu walijua sauti ya mfalme ambaye ni wafalme,
But because there are three who knew the voice of the King of Kings, They are the people who refused.
hao ndio walikataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sauti ya mfalme iko na nguvu,
But there is a power in the voice of the king.
Iko na mamlaka.
It has authority.
Na Biblia inasema hakuna mwanadamu mwenye anaweza sema hapana kwa sababu ya hiyo sauti.
And the Bible says There is no man who can go against the voice.
Kila mwanadamu atafata ile sauti.
Every man shall follow the voice.
Ile kisu rais akibeba hivi,
The sword, that sword, when the president has lifted it.
Acha tu Biblia. Unajua Biblia inakuanga tayari kufunika hapo ya kwamba tuko kwa Mungu.
Leave alone the Bible, it may be even a notebook.
Hata unaendanga kotini, Biblia iko pale.
You can go to the hotel and you find a Bible.
Unaenda kuongea uongo lakini umebeba.
You deceive people, but you carry the Bible.
Kwani kotini tuna kitu yenye inaongelewanga ukweli?
In the court,
Kama walishaweka pale wakili wa kusimama kwa sababu ya uongo uwe ukweli.
In the court mostly it is about deception.
Utabeba Biblia kila lakini ile kisu
But when we talk about the sword,
vile president amebeba,
the sword that the president normally carry,
wapendwa, hiyo kisu iko na mamlaka.
It has authority.
Hata akisimama tu aseme enda uue mtu fulani, wataenda wakuue.
If he can give a command, go and kill so
Watakuja wakuue, na hata iwe accident kubwa ilifanyika Mihango stage,
they will come and kill.
Na hata upate magari kwa pale imegongana mawili na uko ndani,
And you will find two vehicles.
Lakini mfalme ameongea.
But the king has spoken.
Kutii mfalme.
Obeying the king.
Wale wenye wanatii mfalme wanaishi maisha mazuri.
The people who obey the king live a good life.
Siku ya leo wale wenye wanatii huyu president mwenye tuko naye, maisha yenye wanakaa.
Today, the people who obey the president, they are living a good life.
Hata wengine hawakusoma, hawana makaratasi, lakini wanatii.
Some even did not go to school. They don't have papers, But they obey.
Na sasa Mungu, wapendwa, Ukitii sauti ya Mungu, anasema kwamba usiwe wa haraka kutoka katika ufalme wake,
Now, what about God? If you obey God, He says that don't be in a hurry to come out of His presence.
Kutoka katika huo uweponi mwake.
To come out of His presence.
Lakini siku ya leo sisi biashara tuko nazo, tuko na mambo yetu, hatutaki kukaa katika uweponi mwa Bwana.
But today we have so many issues. We don't want to be in His presence.
Kila mtu ako na shughuli zake.
Every person has his own work.
Hata saa hii tumeshapanga jioni tunaenda mahali fulani, mpasa anamaliza wakati.
Even at this time we are planned whenever we want to go.
Wapendwa, tutaenda wapi?
Where will we go?
Kanisa litaenda wapi?
Where will church go?
Kukaa nje ya uweponi wa Bwana,
Being outside this presence.
kwa sababu umeweka 2,000 kwa mfuko.
Because you have 2,000 shillings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapiga sherehe leo na kesho imeisha.
You will celebrate today, tomorrow it will be done.
Utakuja tena kurudi tena kutafuta huyo Mungu.
You will come to seek for God.
Na yeye akasema kwamba sasa atapinduka.
And he says he will now turn his face from you.
Na akipinduka,
And when he turns his face, the things that will happen to you.
mambo yenye itafanyika huku, Nilikuwa naambia ndugu fulani ya kwamba siku yenye injili itakuwa namba 2.
I was telling a brother that a day that the gospel
Kwa hii dunia tu hata kwa dakika 2 ama sekunde injili iwe namba 2,
that the gospel will be the second, You will not be breathing.
hautakuwa unapumua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili itakuwa number one tangu Mungu aumbe hii dunia mpaka leo.
Gospel will move on from the day God created the world.
Hiyo ndio inabaki kuwa number one.
It will be the first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Now, Mungu anapatia wafalme ushindi.
God give the kings victories.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma 2 Samuel 22:51
The book of 2 Samuel chapter 22 verse 51.
inasema that he gives the kings victory.
Amen.
Anawapatia ushindi.
He gives the kings victory.
Hallelujah.
Amen.
Wafalme wanapewa ushindi.
Kings are given victory.
Wewe unaweza ona kwamba mfalme ameisha.
You can see a king is done.
Kesho unapata ameinuka tena.
Tomorrow is up again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu alipewa ushindi.
Because he was given victory.
Na ndipo unaona katika duniani, unajua nikihubiri injili napendanga kutumia mambo ya dunia na serikali za dunia.
That's why you see in the world, when I preach, I like using the things of the world.
Unapata kwamba tuna wakati wenye hata rais anaweza kuwa ameenda ni kama anaangamia.
You can see sometimes president can be like he is suffering.
Lakini kwa sababu alipewa ushindi,
But because he was given victory, tomorrow he will arise.
kesho utapata ameamuka tena. Na kila mtu anasema ni huyo.
And everybody will say he is.
Kwa sababu amepewa ule ushindi.
Because he has been given the victory.
Na alipoinua ile kisu ilikuwa mamlaka.
And when he lifted the sword, it was an authority.
Jaribu uchukue kisu yako ya jikoni alafu uinue tu wewe ni mfalme.
Try and take your knife and claim that you are the king.
Utakuwa peke yako na mke wako na watoto hapo.
You will be with your family and maybe yourself.
Hata mke wako mwenyewe atakuwa anasema ni mchezo unajaribu.
Even your wife will just leave you alone.
Lakini kwa nini ule wakati wenye rais anainua kila mtu ako pale anasherekea?
But why is it that people celebrate when the president lifts the sword?
Mamlaka.
His authority.
Amepewa yale mamlaka.
He has been given the authority.
Na hayo mamlaka inaonekana ndani yake.
And the authority is seen in his life.
Na kila mtu unapata anafuata hayo mamlaka.
And everybody is following the authority.
Nataka tuweze kusoma kitabu ya mwisho.
The last verse.
Tukimaliza tunaingia katika maombi tukileta sadaka zetu.
When we are done with this, we go into prayers as we bring our offerings.
Nataka mtu atusomee Ezekiel 3:17. Ezekiel 3:17 tumalizie pale.
Amen.
Ezekieli 3:17, Biblia inasema, wewe mtu, nimekuweka kuwa mlinzi wa Israeli. Kila utakaposikia neno kutoka kwangu, utawaonya watu kwa niaba yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu,
You person,
Mungu anazungumzia mchungaji huyu ambaye ni Ezekiel huyu.
God is talking about the pastor who is Ezekiel.
Wewe mtu, nimekuchagua kwa ajili ya kuwalinda Waisraeli,
You, I've chosen you so that you can take care of the Israelites.
ya kwamba kila kitu ambacho nitakwambia utaenda uwaambie.
That whatever I will tell you, you will go and tell them.
Siku ya leo tunasema kila mtu Mungu anamwambia.
Today we just say everybody is being spoken to.
Sasa tunakuja kanisani kusema kufanya
So why are we coming to church?
kama kila mtu anaambiwa na Mungu.
If everybody is preached to,
So tunakaa tu kwa nyumba alafu Mungu atakuwa anatuambia we kesho uende pale inda kwa ofisi fulani utapata hapo kazi.
we just need to stay in our houses and wait for God to send us somewhere.
Haya wewe, hayo magonjwa jiwekee mkono kwa kichwa utapona.
For you, the sickness, just lay your hands on yourself.
Wapendwa, Mungu ni mwenye hekima kuu.
You'll be well. God is full of wisdom.
Amechagua mchungaji akamwambia ulinde hawa Waisraeli,
He has chosen a pastor and he has told him to keep the Israelites.
na chochote nitakachokuambia
And whatever I will instruct you, go and tell them.
enda uwaambie. Na ndiposa nimewaambia kwamba wachungaji siku ya leo wamedharauliwa.
That's why I say that pastors, people are looking down upon pastors.
Kwa sababu gani?
Why?
Mambo yenye wanasema hata taifa lenyewe linapuuzilia.
The things that they are speaking about, even the nations reject.
Hata siku ya leo wanasiasa ndio wanahubiri injili kuliko wachungaji.
Today, the politicians preach more than pastors.
Mimi nakwambia ukweli, hata siku ya leo vile nahubiri hivi,
I'm telling you, today the way I'm preaching,
saa hizi mmenyamaza.
you are quiet.
Hata nikisema Bwana asifiwe, nasikilia tu chini. Amen. Amen.
If I say praise the Lord, you are just talking to yourself.
Lakini Sonko afika hapa, asimama hapa,
But when Sonko can come here,
nakwambia sherehe zenye tutasikia hapa,
we will have different.
sherehe hata wewe mwenyewe utasimama. Hii ndio kanisa yenye tulikuwa tumekaa, ama Mungu ametuweka katika kanisa ingine tena?
Even yourself, we will start wondering, is this the same church?
Yaani tutashangilia,
We will celebrate.
maana Sonko atasema ili kanisa nataka kupanua na milioni 5.
Because Sonko will say, I want to expand this church. We're using 5 million.
Kila mmoja hapa nataka kubadilisha maisha yake na milioni 1 moja.
Everyone, I want to give you 1 million.
Na kuambia watu mambo yenye itakuwa hapa.
The things that will happen here.
Kwa sababu gani? Tumekosa hekima.
Why? Because we don't have wisdom.
Tunaangalia fedha kuliko kuangalia uhai.
We are looking at money than life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anasema nimekuchagua kwa ajili ya kuangalia hao Waisraeli.
And God says, I've chosen you to look after the Israelites.
Ulisikia Mungu hapa ameongea akisema amechagua watu wawili.
Did you hear God saying that He has chosen two people?
Amechagua watu wawili kuangalia Israeli.
He has chosen two people to look after the Israelites.
Amechagua Hezekia aangalie Waisraeli, na atakuwa anamwambia Hezekia aambie Waisraeli.
He chose Ezekiel. And he will be instructing the Ezekiel to tell the Israelites.
Hiyo ndio hekima yenye Mungu ako nayo.
That is the wisdom that God has.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ukisoma pale chini
And when you read down there,
sasa unapata majukumu yenye Hezekieli amepewa,
you will find the work that Ezekiel has been given.
ya kwamba ule wakati wenye atakataa kupeleka ujumbe wenye ameambiwa na Mungu,
That the time he will refuse to take the information, he will be punished.
hukumu itakuwa juu yake. Ule wakati wenye atakataa kuambia watu waache dhambi,
The time he will refuse to rebuke sin,
hukumu iko juu ya Hezekieli.
Ezekiel will be punished.
Haiko juu ya hao watu.
It is not upon the people who are taught.
Alafu sasa mnataka mchungaji awe tu ule mtu sasa wa kunyamaza na aseme ukweli,
Now you want pastor to be like a Catholic priest
ili mmwekee ili zile mizigo ule wakati wa hukumu iwe mchungaji wewe ndio haukuwa unafaa.
so that you put all the burdens upon him.
Nataka tu kukushauri kitu kimoja.
I want to advise you.
Ule wakati wenye unasikia jambo linanenwa,
The time you are listening to the word,
usichukulie hilo jambo kuwa la mwanadamu ama ni mchungaji.
don't just take it as a word that comes from a pastor.
Jaribu kuchukulia hilo jambo liweze kuwa la Mungu.
Try and take it serious as a word that comes from the Lord.
Mimi kama ningechukulia mambo vile ya kawaida,
If I could just take things just normally,
labda singekuwa siku ya leo.
maybe I could not be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye mchungaji alisimama,
The time pastor stood,
nikawa katikati ya wachungaji,
and I was among pastors,
wakaniambia kwamba siku kama ya leo,
and they told me that a day like this, the same month,
mwezi kama huu, tukiwa katika hii conference, utakuwa na mtoto.
when we are in this conference, you will have a child.
Na daktari alikuwa amesema kwamba mtoto ametoka,
And the doctor said that the child,
na hata alikuwa amepatia mke wangu madawa ya kuosha tumbo,
and he had given his wife the medicine.
na mke wangu alikuwa ameshaanza kutumia.
And his wife started using the medicine.
Lakini ule mchungaji akasimama katika lile pengo, katika hali ya unabii, na kanena lile jambo, na nikaamini lile jambo.
But the pastor said, in the gap, in prophecy, and he spoke the word, and I believed.
Wapendwa, ile siku nilikuwa na mtoto, siku kama hiyo,
That day I had a child. The same day.
na hata yale mambo ya daktari ilifutiliwa mbali.
And the things that the information from the doctor was,
Maana nilipofika kwa hospitali kupima mke wangu, daktari mwenyewe akasema, mbona unakunywa hizi dawa za kuosha mtoto
because on reaching to the pastor, and the doctor said, why are you using this medicine to wash the child?
na mtoto amekaa vizuri tumboni?
And the child is well positioned.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la mfalme.
The word from the king.
Lakini mbona tudharau neno la mfalme?
But why are we looking down upon the word?
Mbona kanisa haliendelei?
Why is it that the church is stagnant?
Kwa sababu tumekataa neno la mfalme.
It's because we have rejected the word of the king.
Unaambiwa kwamba hii ni dhambi,
You have been told that this one is sin.
Ukitoka nje unasema hiyo ni mambo ya pastor.
When you get out, you say this one is a pastor issues.
Pastor hataki nisonge mbele.
Pastor does not want me to move on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wamepotea kwa sababu gani?
You know people are lost. Why?
Wengi hujua tu kwamba dhambi ni usharati.
Many, they just know that the sin is being immoral.
Mimi nakwambia ukweli,
I'm telling you the truth.
kutotoa ni dhambi.
Failing to give is sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si maandiko unafaa utoe.
It is written that you need to give.
Na sasa usipotoa,
And if you fail to give,
ama wewe utakuwa unajijazia ya kwamba hako ni kadhambi kadogo tu.
or you will just console yourself.
Unajua tuna wengine huwa wanajifunika wanasema, unaweza kataa tu kucheza hii part, lakini bora ucheze hii na usitende dhambi. Sasa utakuwa unafanya nini?
There are some people who will just deceive themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili kanisa
This church,
lisiposikia sauti ya Mungu,
if it fails to hear the voice of the Lord,
lisiposimama katika pengo na kuelewa neno la Mungu,
if it does not stand in the gap and understand the word and listen to the voice of the Lord
na kuweza kusikia sauti ya Mungu, na kukaa katika uweponi mwa Mungu kila wakati,
and to live in His presence every time, we will suffer.
wapendwa, tutaangamia. Tutakuja kuangamia.
We will suffer.
Tuwe watu wa kuwa waombezi.
We need to be prayerful.
Sasa tumekuwa na shughuli mingi sana, na ndiposa nawaambia kwamba kila mtu amekuwa na shughuli,
We have so many things. That's why I'm telling you, everybody has issues.
na kila mtu anatafuta,
Everybody is looking for income.
na kila mtu anataka ashinde mwingine.
And everyone is competing each other, even in church.
Hata tu kanisani tuna mwingine anasukumana ashinde mwingine.
Somebody is having an intention to compete with others.
Ai, pastor alinunua hiyo simu,
Pastor brought that phone.
acha mimi pia nitoke.
Let me now also go.
Unapotoka nje unaenda kunyang'anya mwenzako kazi
When you go, you are going and you are going to snatch someone's job
ili uweze kufanikiwa,
so that you can prosper.
utaangamia.
You will suffer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ulikataa kusikia ile sauti.
Because you refuse to listen to that voice.
Mpaka kanisa lisikie sauti ya Mungu.
The church must listen to the voice of the Lord.
Lakini kinyume na sauti ya Mungu
But contrary to the word,
hakuna jambo lingine.
there is nothing else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa mimi katika maisha yangu
That's why in my life,
huwa na focus sana kwa sauti ya Mungu.
I focus on the voice of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hii mambo yenye imetendeka,
If the situation now, right now,
kitu ya kwanza nilikuwa nimepata ujumbe,
the first thing I got the report,
na tena ni mtu mmoja katikati yenu
and one of you
alikuwa na huo ujumbe aliona.
had the information and he saw it.
So nilikaa kwa maombi sana,
I was in prayer.
but tuna vile niliona in spirit,
But there is a way I saw it in the spirit.
na hata nikaambia mke wangu aende hosi mapema,
And he told his wife to go to the hospital because he knew that he could suffer.
sababu nilijua pia yeye anaweza angamia. Hiyo nilikuwa najua vizuri, kwa sababu acha nikwambie wapendwa, si ya kwamba kila kitu yenye inafanyika
I knew it. Let me tell you. Not that everything that happens,
ati sasa huyo mtu sijui amerogwa ama amefanywa nini.
no, it does not mean that somebody has done wrong or has been cursed.
We acha mapenzi ya Mungu itimie,
Let the will of God come to pass.
lakini we simama katika pengo la kuweza kuendelea kuhubiri Injili.
But you stand in the position that the Lord has placed you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kama kanisa
So as a church,
tuweze kuwa na moyo wa ukaribu
let us have a good heart.
na kila wakati pia kuombea mchungaji.
And every time praying for the pastor.
Shida hili kanisa hatuombeangi mchungaji.
The problem we have, we don't pray for the pastor.
Hakuna mtu mwenye akona wakati wa kukuja hata kanisani hapa akae tu hapa aombe.
There is no one we will come and pray even in church.
Kila mtu ako na shughuli,
Everyone is running up and down, looking for jobs that I may move on.
kazi ipatikane, nisonge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kusonga kusonga,
People just want to move on.
lakini mpaka tunataka inafika wakati
But it reaches a time,
mchungaji pia anahitaji maombi.
pastor also need to be prayed for.
Wewe chukua vile sasa kutoka hiyo time vile nimekuwa kwa nyumba,
From that time, the way I've been in the house, the way evangelist has spoken here,
vile mwinjilisti ameongea hapa, akauliza nani alipigia kwa mchungaji simu?
and he has asked who called pastor.
Hakuna.
There is no one.
Sasa ilimaanisha mchungaji alikuwa tu peke yake.
It means pastor was alone.
Hakuwa hata na mtu hizo siku zote.
He was not with anyone those days.
To make matter worse, wapendwa,
To make it worse,
mimi hata nimeshangaa leo hata hakuna mtu mmoja alipigia mke wangu simu.
I am wondering no one called his wife.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaonyesha aje upendo kama kanisa?
How will we show love as a church?
Kama wanadada tutaonyesha aje upendo?
As sisters, how will we show the love?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunahitaji tuonyeshe upendo.
We need to show love.
Mimi sijamuulizia kama mtu alimpigia.
I've not asked her if somebody called.
Mimi nilijua watu walimpigia
I just assumed people called because she's in the hospital.
kwa sababu ako pale hosi. We need to have love. Ukiona ule wakati wenye tunasema kwamba peace, love and unity, hatusemi kwa mdomo.
Need to be loving. When we are talking about peace, love, and unity, it is not just speaking.
Na ndiposa unaona kwamba mtu akiwa mgonjwa tunakimbia pale.
That's why when somebody is sick, we go there.
Mtu akipatikana na kitu fulani tunakimbia pale.
When somebody has experienced something, we go there.
Na tuna neno lenye mwinjilisti amesema,
And there is a word that has come from evangelist.
huenda ndio liko katika mawazo yenu,
Maybe it is in your mind
ya kwamba huyo ni mchungaji anajisimamia tu.
that that is pastor, he can stand.
Wapendwa, unaweza pitia hali nyingine upate huyo mchungaji acha amechukua kamba amejinyonga.
Sometimes even pastor can pass through a lot and kill himself.
Ama hujaisikia? Hujaisikia hata mchungaji amekufia kwa madhabahu?
Have you ever never heard a pastor dying in the pulpit?
Kwa sababu hii ni mwili na damu.
Because this one is flesh.
Na haya mambo yote Yesu alipitia.
And all these things Jesus passed through.
Haimaanishi kwamba mchungaji akikuombea sasa wewe hufai kumuombea.
It does not mean that when pastor is praying for you, you don't need to pray for him.
Hii kanisa waombezi tunaombea kwa nyumba.
The intercessors just pray in the house.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema Mungu anamwambia Aaron,
God tells Aaron,
hakikisha madhabahu inakuwa na moto kila wakati.
make sure that the altar is on fire every time.
Sasa hii madhabahu itakuwa na moto tukiwa kwa nyumba.
Will this altar be on fire when we are in the house?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba unajua huwa inafika wakati mimi niongee kwa sababu watu wengine hapa hawaongei. Bwana Yesu asifiwe sana.
It reaches a time I have to speak because some.
Tumemaliza kuhubiri Injili.